Hakuna nabii wa kike, manabii wote Allah aliwajalia walikuwa ni wa kiume, sivyo? Sasa Mama Ana akamwambia Allah tabaraka wa taala, ya Allah, nakuomba umlinde huyu mwanangu, umlinde yeye na kizazi chake. Akamwombea mwanawe na kizazi chake pia. Ya Allah, umlinde kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Mama Maryam aliombewa dua na mama yake Mama Ana, aliombewa dua Allah amlinde na sheitani aliyelaaniwa. Mama Maryam alikuwa ni mwema, alikuwa ni mwenye kumcha Allah, alikuwa ni mcha Mungu Mama Maryam. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema, anaendelea kueleza, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alayha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fataqabbalaha rabbuha, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, na Allah tabaraka wa taala akampokea kwa mapokezi mema Mama Maryam, wa ambataha nabatan hasana, na akamkuza kwa makuzo mema. Wakafalaha Zakaria, na akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anaelezea pindi Zakaria alipoingia katika mihrab, wajada indaha rizqa, akamkuta Mama Maryam akiwa na riziki. Riziki gani? Riziki ya vyakula. Nabii Zakaria alipoingia katika mihrab alimkuta Mama Maryam akiwa anakula vyakula vya ajabu. Nabii Zakaria akashangaa na akamuuliza Mama Maryam, ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, umevipata wapi hivi vyakula? Unakula vyakula vya ajabu, umevipata wapi hivi vyakula? Mama Maryam akamjibu Nabii Zakaria, huwa min indillah, vyakula hivi vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vyakula hivi anaviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, humruzuku mja wake bila ya hisabu. Vyakula hivi vinatoka kwa Allah. Allah humruzuku mja wake bila ya hisabu. Nabii Zakaria alipojibiwa hivi, naye akashtuka. Nabii Zakaria akaona ngoja na mimi nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Zakaria akawa anasema kumwambia Allah, ewe Allah, na mimi nijalie kizazi chema, innaka samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Allah, wewe unasikia dua. Ya Allah, Nabii Zakaria amuomba Allah, Allah amjalie kizazi chema. Na Nabii Zakaria alikuwa ni miongoni mwa manabii ambao hawakuwahi kupata watoto, walipata mwisho mwisho wakati wa kuzeeka. Naye Nabii Zakaria wakati amezeeka ndio Allah tabaraka wa taala alimjaalia akapata mtoto Nabii Zakaria. Nabii Zakaria, Allah tabaraka wa taala akajibu dua ya Nabii Zakaria pale pale, akamuomba Allah pale pale wakati alipokuwa akisali. Allah anasema fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi almihrab anna Allah yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Fanadathu almalaika, na akanadi malaika, wa huwa qaimun yusalli fi almihrab, na hali Nabii Zakaria alikuwa akisali katika mihrab. Anna Allah yubashiruka biyahya, yule malaika akamwambia Nabii Zakaria, hakika Allah anakubashiria, anna Allah yubashiruka biyahya, Allah anakubashiria Yahya, Allah anakubashiria ya kwamba utapata mtoto ambaye ni Yahya, musaddiqan bikalimatin min Allah, atakuwa ni mwenye kusadikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno kutoka kwa Allah, wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin, na atakuwa ni bwana na mtawa na nabii min as-salihin, kwa wenye wema. Ndugu zangu katika imani, Nabii Zakaria akajibiwa maombi yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Nabii Zakaria yeye alikuwa ni mwema, Allah alimjalia, alikuwa ni nabii wa Allah. Allah anasema katika aya nyingine, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Nabii Zakaria, Allah anasema wa Zakaria na Zakaria idh nada rabbahu, pindi alipomwomba Mola wake, Rabbi, akasema Mola wangu, la tadharni farda, usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, hakika wewe ni mbora wa wanaorithi. Fastajabna lahu, Allah anasema basi tukamkubalia maombi yake, wawahabna lahu Yahya, fastajabna lahu wawahabna lahu Yahya, na tukamkubalia maombi yake na tukampa Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, na tukamponyesha mkewe. Allah anasema innahu kanu yusari'una fil khairat, hakika wao Walikuwa ni wepesi wa kutenda mema, walikuwa wakitenda mema, walikuwa ni wacha Mungu, wakifanya mambo ya kheri. Na Allah tabaraka wa taala aliwapa mtoto mwema. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallati ahsanati farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil'alamin. Na mwanamke aliyelinda uke wake, fanafakhna fiha min ruhina, na tukampulizia katika roho yetu, waja'alnaha wabnaha, tutamjaalia yeye na mwanawe ayatan lilalamin, kuwa aya au dalili au miujiza lilalamin, kwa ulimwengu wote au kwa ulimwengu mzima. Mwanamke aliyelinda uke wake ni mwanamke gani? Ni mwanamke mcha Mungu, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejilinda tangu udogoni mwake mpaka anakuja kuolewa, hakuwahi kuzini. Au mwanamke ambaye aliyekuwa katika maasi kisha baadaye akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Allah msamaha. Allah akasema kwamba mwanamke huyu, Allah tabaraka wa taala akamjalia mwanamke huyu ambaye aliyetubu kwa Allah, Allah akimjalia mtoto wa halali wa ndani ya ndoa. Allah anasema waja'alnaha wabnaha ayatan lilalamin, tutamjaalia yeye na mwanawe kuwa aya au dalili au miujiza kwa ulimwengu wote, kwa ulimwengu mzima. Na mke wa Nabii Zakaria alikuwa ni mwema, alikuwa ni mwenye kustiri mwili wake, hakuwa mwenye kuzini mke wa Nabii Zakaria. Na aya nyingi, kuna aya nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala alizomwelezea Nabii Zakaria. Hata katika Suratul Maryam Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria, huu ni ukumbusho wa rehma ya Mola wako kwa mja wake Zakaria. Idh nada rabbahu, idh nada rabbahu nidaa khafiya, pindi alipomuomba Mola wake, pindi alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri kabisa. Qala, akasema rabbi, Mola wangu, inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Mola wangu, mifupa yangu imedhoofika, nywele zangu zimechakaa mvi, na wala sikuwa mwenye bakhti mbaya ya kukuomba wewe. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'atu 'aqim fahab li min ladunka waliya. Nabii Zakaria amwambia Allah, ya Allah, nami ninawaogopea jamaa zangu baada yangu, ya Allah, na mke wangu ni tasa, basi nipe mrithi kutoka kwako. Allah anasema yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Nabii Zakaria akamwambia Allah, yarithuni, atakayenirithi mimi, wa yarithu, na awarithi ukoo wa Yaqub, wa yarithu min ali Yaqub, awarithi ukoo wa Yaqub, waj'alhu rabbi radiya, na ewe Allah, ewe Mola wangu, umjalie awe ni mwenye kuridhisha. Allah anasema, akamjibu Nabii Zakaria, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam ismuhu Yahya lam naj'alhu min qablu samia. Allah anasema ya Zakaria, ewe Zakaria, Lam naj'alhu min qablu samia, na wala hatukuwahi kumpa jina hilo yoyote kabla yake. We had given that name to none before, hatukuwahi kumpa jina hilo yoyote kabla yake. Nabii Zakaria alishangaa baada ya kuambiwa na Allah kama atapata mtoto, akashangaa akamwambia Allah, ya Rabbi, ewe Mola wangu, anna yakunu li ghulam wa kanat anna yakunu li ghulam, ewe Mola wangu, vipi nitapata mtoto? Wa kanat imraatu aqran, na ila hali mke wangu ni tasa. Nabii Zakaria akamwambia Allah, waqad balaghtu min alkibari itiya, ya Allah, na mimi nishafikia katika ukongwe, katika uzee. Ya Allah, mimi ni mzee, nitapataje mtoto? Qala kadhalika qala rabbuka wa huwa ala hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qala kadhalika, Nabii Zakaria akaambiwa na Allah, ndivyo hivyo. Qala rabbuka, amesema Mola wako, huwa ala hayyin, haya ni mepesi kwangu. Allah kishasema kwamba haya ni mepesi kwangu, ni kawaida kwa Allah tabaraka wa taala. Allah akamwambia Nabii Zakaria, waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Nabii Zakaria, na wewe nilikwisha kukuumba zamani sana, ilhali haukuwa kitu. Nabii Zakaria baada ya kuambiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah, Rabbi, Mola wangu, ja'alni li ayatan, nijalie dalili. Ja'alni li ayatan, nijalie dalili, nijalie aya kwamba mimi kweli nitapata mtoto. Qala, Allah akamwambia, ayatuka, aya yako wewe, alla tukallima nnasa thalatha, hautaongea na watu kwa masiku matatu, lailin sawia, kwa lailin sawia, hautaongea na watu kwa masiku matatu. Nabii Zakaria akaambiwa na Allah, alla tukallima nnasa thalatha lailin sawia, layalin sawia. Akaambiwa Nabii Zakaria, hautaongea na watu kwa masiku matatu. Nabii Zakaria alikuwa kama bubu kwa masiku haya matatu. Akaambiwa na Allah kwamba hiyo ndiyo dalili yako kwamba utapata mtoto. Fakharaja ala qaumihi min almihrab faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Na alipokutana na watu wake katika mihrab akawaashiria, kwa sababu alikuwa ni bubu, alikuwa kama bubu, hawezi kuongea. Aliwaashiria kwamba ansabihu bukratan wa ashiya, kwamba wafanyaje? Wamtukuze Allah, wamtaje Allah tabaraka wa taala asubuhi na jioni. Na kweli Nabii Zakaria alipata mtoto, na mtoto mwenyewe ni Yahya, na Allah akamuita Nabii Yahya, ya Yahya, ewe Yahya, khudh alkitaba biquwwa, ewe Yahya, chukua kitabu chenye nguvu. Nabii Yahya akaitwa na Allah, ewe Yahya, chukua kitabu chenye nguvu. Allah anasema wa atainahu alhukma sabia, na tulimpa hikma akiwa ni mtoto. Nabii Yahya alipewa hikma na Allah akiwa ni mtoto mdogo. Nabii Yahya Allah alimjaalia hikma akiwa ni mtoto mdogo, kwa Sababu alikuwa ni nabii wa Allah, na kila nabii alipewa nini? Hikma. Kila nabii alipewa nini? Hikma. Kila nabii au mtume alipewa hikma. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amepewa hikma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa hikma, na kila manabii wote tunawaona walipewa hikma. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Nabii Yahya alipewa hikma akiwa mtoto, na Allah tabaraka wa taala alisema wasalamun alayhi. Allah akamwombea dua huyu Nabii Yahya, salamun alayhi yawma wulida wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Amani ipo juu yake siku aliyozaliwa, amani ipo juu yake siku aliyozaliwa na siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa kuwa hai. Nabii Yahya alayhi salatu wasalam, amani iko juu yake. Nabii Yahya alikuwa ni mtoto aliyekuwa mwema kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa anataka kumwomba Allah mtoto aliyekuwa mwema, anatakiwa ajifunze kwa hawa manabii, na sana sana umwombe Allah amlinde mwanao kutokana na sheitani aliyelaaniwa, Iblisi laana, Iblisi laanatullahi alayhi. Insha Allah ndugu zangu, nitaomba nielezee kuhusu huyu mwamba, huyu bwana huyu laanatullahi alayhi, nitamuelezea huyu Iblisi insha Allah biidhnillah, kwa kuwa muda insha Allah niko nao kwa uchache, insha Allah nitamuelezea Iblisi alayhi laana. Huyu Iblisi laanatullahi alayhi ni hatari. Kabla ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu Iblisi kwanza zamani alikuwa akiitwa Aba Sijda, baba wa kusujudu, kabla ya kulaaniwa na Allah. Kabla ya kulaaniwa na Allah alikuwa akiitwa Aba Sijda, baba wa kusujudu. Alikuwa ni mfanya ibada zamani, ila sasa hivi amelaaniwa na Allah. Na huyu Iblisi ndiye aliyemshawishi baba yetu Adam na mama yetu Hawa, akawashawishi waukaribia ule mti. Alikuwa Allah aliwaambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah aliwaambia, ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi, wakula minha ragadan haythu shi'tuma, na kuleni maridhawa popote mpendapo, wala taqraba hadhihi shajarata, na wala msiukaribie huu mti, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa ni wenye kuwadhulumu. Waliambiwa hivyo baba yetu Adam na mama yetu Hawa kwamba usiukaribie ule mti, wakawa wanaishi vizuri, wakawa hawaukaribii ule mti, wakawa wakila maridhawa matunda mengine mengine, ila ule mti walikuwa hawaukaribii. Ila Iblisi akawaonea tamaa, hasadi, akawaonea hasadi, roho mbaya, akawafuata akawaambia, nyinyi mbona mnakula matunda ya miti yote humu peponi, ila mti huu mmoja ndo hamuli matunda ya huu mti, kwa nini? Wakamwambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusile matunda ya huu mti, kwa hiyo sisi hatuli, tunafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibilisi akawaambia, nyinyi sikilizeni, huyu Mola wenu ni mjanja sana, anajua kwamba mkila matunda ya huu mti mtachukua ufalme wake. Anajua kwamba mtachukua ufalme wake, ndio maana anawaambia msile matunda ya huu mti. Nyie kuleni bwana, msimfuate huyo Mola wenu, anajua kwamba mtachukua ufalme wake. Ibilisi akawashawishi, akawashawishi, wakaukaribia ule mti. Allah anasema faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi. Faazallahuma ash-shaytanu anha, shaytani akawatelezesha, faakhrajahuma mimma kana fihi, na wakachuma tunda la ule mti. Sasa walipochuma tunda la ule mti wakajikuta wako watupu, wakaanza kujificha na yale majani ya peponi. Allah akawatengezea akawaambia, na matumbo yalikuwa yakiwauma kwa sababu ule mti ulikuwa ni sampo katika miti ya duniani, ulikuwa ni sampo katika miti ya duniani. Allah aliwawekea pale kama mtihani ili iwe ni sababu ya wao kuja katika ulimwengu wa dunia. Na ndio maana Nabii Musa alayhi salatu wasalam siku moja alimwambia Allah, ya Allah, nataka nikutane na Nabii Adam. Nabii Musa akakutana na Nabii Adam. Nabii Musa akamuuliza Nabii Adam, wewe ndo Adam? Wewe ndo Nabii Adam? Akasema naam. Nabii Musa akamwambia, na mimi ni Musa. Akamwambia sawa. Nabii Adam akaambiwa na Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia Nabii Adam, wewe ndio ulisababisha mpaka sisi tuje hapa duniani tupate mitihani ya duniani hapa. Nabii Adam akamjibu Nabii Musa, hapana, ule ulikuwa ni mpango wa Allah. Allah alikwisha kuupanga miaka ya nyuma, zamani, hata kabla ya sisi kuumbwa, Allah alikwisha kupanga zamani sana. Kwa hiyo sisi kufanya vile ulikuwa ni mpango wa Allah, ilikuwa ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini naye Ibilisi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pia ni asbabu. Maana Ibilisi alikuwa akiwashawishi, aliwashawishi Ibilisi laanatullahi alayhi, lakini ilikuwa ni kwa hasadi. Ibilisi laanatullahi alayhi. Huyu Ibilisi laanatullahi alayhi siku moja alimfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Alipomfuata Nabii Musa akamwambia Nabii Musa, ya Musa, ewe Musa, nenda kwa Allah tabaraka wa taala, kamwambie Allah subhanahu wa taala, niombe jambo gani, nifanye amali gani ili Allah aweze kunisamehe. Mimi nimemkosea Allah kwa kumfanyia kibri Allah, nimemfanyia kibri mimi Allah. Sasa nenda kamwombe Allah, kamwambia Allah, mimi nifanye amali gani ili Allah aweze kunisamehe. Nabii Musa akawa ni mwenye kufurahi, akatabasamu, akasema sasa leo Ibilisi anaenda kumwomba Allah msamaha. Nabii Musa akaenda kwa Allah mpaka kwenye mlima, akaenda akamwambia Allah, ya Allah, mja wako Ibilisi anauliza afanye amali gani ili wewe Allah uweze kumsamehe. Allah akamwambia ya kwamba ya Musa, hivi wafahamu amali gani alifanya? Unafahamu jambo gani alilofanya Ibilisi mpaka mimi Allah nikamlaani? Wafahamu? Akamwambia hapana. Allah akamwambia Musa, ewe Musa, yule Ibilisi niliwaamrisha yeye na malaika wamsujudie Adam, kama Allah anavyosema ndani ya Qur'ani, wa idh qulna Aliposema nani Allah kuwaambia malaika, sujudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu illa Iblisa, malaika wote wakamsujudia Nabi Adam isipokuwa Iblis. Aba wastakbar wa kana min alkafirin, akafanya kibri na kujivuna na akawa miongoni mwa makafiri. Iblisi laanatullahi alayhi. Kwa hiyo Allah akamwambia Nabii Musa kwamba hilo kosa alilofanya yule Ibilisi, alikataa kumsujudia Adam, mimi nikamlaani, nikamtoa katika rehema zangu. Kwa hiyo nenda kamwambie, ewe Musa, nenda kamwambie Allah, nenda kamwambie yule Ibilisi. Allah anamwambia Nabii Musa, nenda kamwambie Ibilisi ya kwamba aende katika kaburi la Adam, aende akasujudu, kisha mimi ndo nitakuwa nimeshamsamehe. Nabii Musa akaenda mpaka kwa yule Ibilisi, akamwambia Ibilisi, kwa Ibilisi, Allah anasema ili yeye akusamehe, nenda katika kaburi la Adam uende ukasujudu sijida ya heshima, sijida ya kumheshimu, kwa sababu sijida aloambiwa Nabii Adam aende akasujudu, basi sijida ambayo aloamrishwa Ibilisi amsujudie Nabii Adam ilikuwa ni sijida ya nini? Ilikuwa ni sijida ya heshima, sijida ya kumheshimu Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Nabii Musa akamwambia yule Ibilisi kwamba Allah amesema ili Allah akusamehe, nenda katika kaburi la Adam uende ukasujudu sijida ya heshima, Allah atakuwa amekusamehe. Ibilisi akamwambia Nabii Musa, wewe Musa, sasa jifikirie, hivyo una akili timamu? Huyu Adam alivyokuwa hai, Allah aliniamrisha nimsujudie Adam, nikakataa. Alafu leo hii amekufa, unaniambia tena eti nikamsujudie kwenye kaburi lake? Haiwezekani. Ibilisi laanatullahi alayhi akakataa kwenda kumsujudia Nabii Adam ndani ya kwenye pale kwenye kaburi lake, sijida ya heshima, sijida ya kumheshimu. Nabii Musa akakasirika, akamwambia, sasa wewe Ibilisi, mbona unanisumbua? Mimi nimetoka hapa mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikapanda mlima kuongea na Allah, unanisumbua namna hii vipi bwana? Allah subhanahu wa ta'ala ameniambia wewe uende kwenye kaburi la Adam ukasujudu sijida ya heshima, sijida ya kumheshimu Nabii Adam, utakuwa ni mwenye kusamehewa. Sasa kitu kidogo hiki alafu unashindwa kukifanya, alafu unanisumbua. Nabii Musa akaambiwa na Ibilisi ya kwamba Musa, tuliza presha, kwani motoni ninaingia mimi au unaingia wewe? Motoni ninaingia mimi au uingii wewe Musa? Kwa hiyo tuliza presha, mimi ndio nimefanya maasi haya yote, kwa hiyo motoni naingia mimi au uingii wewe Musa? Na Ibilisi laanatullahi alayhi akamwambia Nabii Musa ya kwamba Musa, fahamu ya kwamba mimi nina ilmu. Na Ibilisi kweli ana ilmu. Ibilisi anazidiwa na mitume na manabii na waja wema basi, ila watu wengine hatumwezi Ibilisi kiilmu, kiilmu hatumwezi Ibilisi laanatullahi. Ibilisi akamwambia Nabii Musa, ewe Musa, Hii kazi ya da'wa, ila kwa watu madhaifu wanaweza ukakimbia hii kazi ya da'wa, na ukikimbia unapata dhambi. Ndio pale unatakiwa umkumbuke Ibilisi. Ibilisi atakushawishi ukimbie, ukikimbia unapata dhambi. Ibilisi akamwambia Nabii Musa, hayo mambo matatu ukiwa nayo lazima unikumbuke mimi Ibilisi. Usiponikumbuka mimi lazima utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Ibilisi laanatullahi alayhi, kabla ya kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala, Ibilisi laanatullahi alayhi, kabla ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye alizunguka pembe zote za arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alizunguka hii dunia, alizunguka hii dunia kwa muda wa miaka 14,000 kabla ya kulaaniwa na Allah. Alizunguka arshi ya Allah, pembe zote za arshi ya Allah, na alizunguka dunia yote, dunia nzima kwa muda wa miaka 14,000. Lakini huyu Ibilisi laanatullahi alayhi, kabla ya kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala, aliwalingania malaika, alikuwa akiwalingania malaika akiwafikishia da'wa kama mimi hivi ninavyowafikishieni nyinyi da'wa. Sasa Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah aliwafikishia da'wa malaika kwa muda wa miaka 20,000 kabla ya kulaaniwa na Allah. Ibilisi. Na huyu Ibilisi laanatullahi alayhi, kabla ya kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala, alikabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala funguo ya janna, funguo ya peponi kwa muda wa miaka 40,000. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah alikuwa ni mweka hazina wa Allah, alikabidhiwa na Allah funguo ya janna, funguo ya peponi kwa muda wa miaka 40,000. Na huyo Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah alifanya ibada kumwabudu Allah. Ibilisi alikuwa akimwabudu Allah kwa muda wa miaka 80,000. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah. Na katika mbingu ya kwanza Ibilisi laanatullahi alayhi, kabla sasa ya kulaaniwa na Allah, katika mbingu ya kwanza alikuwa akiitwa Al-Abid. Katika mbingu ya kwanza Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah alikuwa akiitwa Al-Abid. Al-Abid maana yake mfanya ibada. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah katika mbingu ya kwanza alikuwa akiitwa Al-Abid, maana yake mfanya ibada. Kwa zile ibada alizokuwa akizifanya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Allah katika mbingu ya kwanza akamwita Al-Abid, mfanya ibada. Huyu Iblis kabla ya kulaaniwa na Allah, na huyu Iblis kabla ya kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala, katika mbingu ya pili alikuwa akiitwa Al-Arif. Al-Arif maana yake Al-Arif billah. Ibilisi alikuwa akimtambua Allah vizuri, alikuwa akimjua Allah tabaraka wa taala. Ibilisi Al-Arif, Al-Arif billah, katika mbingu ya pili. Katika mbingu ya tatu alikuwa akiitwa Az-Zahid. Az-Zahid, mtu ambaye aliyepanyuku dunia, mtu ambaye alikuwa akishughulika na ibada, alikuwa akimwabudu Allah. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah alikuwa akijikita katika ibada. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mbingu ya tatu. Katika mbingu ya nne alikuwa akiitwa Mbingu ya nne alikuwa akiitwa At-Taqi. Katika mbingu ya nne alikuwa akiitwa At-Taqi. At-Taqi Al-Wali. Katika mbingu ya nne alikuwa akiitwa Al-Wali, Al-Wali, Waliyullah, kipenzi cha Allah. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah alikuwa akiitwa Al-Wali katika mbingu ya nne. Katika mbingu ya tano ndo alikuwa akiitwa At-Taqi, mcha Mungu. At-Taqi, tena yule mcha Mungu wa hali ya juu, yule mcha Mungu wa hali ya juu zaidi. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah, hivyo vyeo vyote alikuwa navyo. Katika mbingu ya tano alikuwa akiitwa At-Taqi. Katika mbingu ya sita alikuwa akiitwa Al-Khazin. Al-Khazin maana yake mshika funguo au mweka hazina wa Allah subhanahu wa ta'ala, mshika funguo tena ya janna, ya peponi. Ibilisi kabla ya kulaaniwa na Allah, katika mbingu ya sita alikuwa akiitwa Al-Khazin. Katika mbingu ya saba alikuwa akiitwa Azazil. Lakini kibaya zaidi, kibaya, Ibilisi katika Lauhi Mahfudh alikuwa akiitwa Ibilisi. Katika Lauhi Mahfudh alikuwa akiitwa nani? Ibilisi. Alikuwa akiitwa Ibilisi. Ndugu zangu katika imani, kwa nini huku kote aliitwa majina mazuri mazuri, alafu mwisho akaitwa Ibilisi? Na Ibilisi naye alikuwa hivyo hivyo, mwanzo alianza pazuri, hivi sasa yuko wapi? Yuko katika mambo ya kilana. Ndio maana akalaaniwa na Allah,